Mtazamaji wangu, nimeamua kuzamia kwenye mambo ya dini. Basi tunaangazia dini ya Rastafari ama mnavyoita wengi wenu Rastafarianism. Urastafari ni dini iliyoanzishwa miaka ya 1930 huko nchini Jamaica. Wakati mwingine dini hii hutambuliwa pia kwa mfumo wa maisha na vuguvugu la kitamaduni ama culture.
Emperor Selassie, Jah Rastafari.
Rastafari inarejelea imani zao ambazo hutegemea ufafanuzi maalum wa kitabu kitakatifu cha Biblia kama Rastology, msingi wa imani ya Mungu mmoja ambaye anajulikana kama Yahu ama Jah, ambaye anaishi ndani ya kila mtu.
They lurks in the corners, skylarks on the streets, flirts in the towns. Then
Haile Selassie, mfalme wa zamani wa Ethiopia, anapewa umuhimu wa kipekee. Marasta wengi humuona kama mwili wa Jah duniani na kama ujio wa pili wa Yesu Kristo.
So we are saying now, like the Bible. The Bible say God say him shall return as the King of Kings, the Lord of Lords, the conquering lion of a tribe of Judah. And him shall
Wengi humwona kama nabii wa kibinadamu ambaye alitambua kikamilifu uungu wa ndani ya kila mtu. Rastafari inatilia mkazo Afrika na Afrika ya Ughaibuni ambayo wanaamini kuwa inanyanyaswa ndani ya jamii ya Magharibi au Babeli.
Discrimination they teach us.
Yes.
The alcohol, Please, the alcohol and the cigarette, it kills millions of people.
That is how they cook.
It does.
But yet they sell it. The ganja don't kill no people, not even one.
They sell it.
But they put you in prison.
And then they kill people for it. They kill people for it.
And they put you in prison.
They put them in prison.
So that's Babylon.
Babylon.
So you youths, them have to get wise and break down all them things there when me, the elder them face.
Wengi wa Marastafarians wanasisitiza wito kwa Waafrika walioko nchi za Magharibi kurudi Afrika, hasa nchi ya Ethiopia, kwa sababu wanaamini kuwa bara la Afrika ni nchi ya ahadi ya Sayuni. Mfumo wa maisha ama uhai Marasta huita liviti na ibada zao huita msingi, kwa lugha ya Kiingereza ground actions, na hujumulisha mziki, kuimba na majadiliano na bangi ambayo huonekana kama sakramenti. Marasta hupenda kitamaduni na wengi kula chakula vya asili bila nyama wala chumvi. Kwao vyakula hivi huitwa itali. Nywele zao wanaziacha kukua bila kuzichana au kuvikata. Hadi wa leo inaaminika kuwa kuna wastani wa Rastafarians zaidi ya milioni 1 duniani. Wapo Marastafarians mashuhuri tunaowajua kama mfalme wa reggae Bob Marley na wengineo ambao unaweza wataja bila wewe mwenyewe kukumbushwa. Marasta pia wako na sheria zao kama kuwa msafi, usimuudhi mtu, heshimu imani za watu, usibague mtu kwa kuangalia imani, kabila wala rangi. Jali elimu kwa kuwa ndiyo msingi wa Haile Selassie kujikomboa. Heshimu Mother Nature na usiharibu mazingira. Usiue mnyama wala kumpiga bila sababu. Epuka kugusa damu wala kunywa damu na mengineo.
Very hard to study Rastafari.
Hayo ni baadhi niliyosimulia kuhusu dini hii ya Kirastafarian. Zipo nyingi unavyoweza kujifunza kutokana na dini hii. Tukutane next time, same place, same time, hapa MNOMA TV, home of trending story. Nimekuwa msimulizi wako Joel Kemboi. Make sure you subscribe to our own channel hapa MNOMA TV.